Mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio, Martha Karua, ameendeleza kampeni za muungano huo Mlima Kenya, huku leo akiongoza mikutano katika kaunti ya Laikipia. Karua ameahidi kuupa usalama bora kipaumbele eneo hilo ambalo limeshuhudia msukosuko wa usalama kwa muda. Steve Shitera anaarifu zaidi.
Mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Martha Karua, kwa juma la pili mfululizo alitua katika eneo la Mlima Kenya, mara hii akiwa katika kaunti ya Laikipia.
Ajira kwa vijana.
Ujumbe wa Azimio ukianzia safari Naibor Nanyuki, Weyo Mirerie, hatimaye Nyahururu.
Watu wa mkutano wa mjambo.
Katika maeneo aliyozuru, Karua aliwarai wenyeji kuunga mkono muungano wa Azimio kama njia ya kujikomboa kiuchumi.
Kwa kila kaunti tuta introduce industry ya product mpya.
Nanyuki, president mwenyewe aliwaahidi tuanze hii factory yenu ya Montex, tukapewa ardhi na hata pesa iko kwa budget ya kuanza hiyo factory yenu hapa Nanyuki.
Karua aliwataka wakazi wa Mlima Kenya kutohadaiwa na maneno matamu ya wanasiasa, akiwataka wapige darubini wajue ni kiongozi yupi atakayewafaa kwa vitendo.
Ukisikia mtu anaahidi bilioni hapa, bilioni pale na haelezei vile atapambana na ufisadi, pesa itatoka wapi kama itaporwa yote? Muhimu Kenya hii ni kupambana na ufisadi, kufunga mifereji ya matumishi baya, mifereji ya wizi.
Ikiwa zimesalia siku 76 kabla ya kipute cha Ikulu, Karua amewataka viongozi wa Kenya Kwanza kuuza sera na wala si matamshi ya kuwagawanya Wakenya.
Ukiona watu wanaleta matusi, hao watu ni kusema hawana sera ya kutosha.
Viongozi wengine wa Mlima Kenya wakiongozwa na gavana wa Laikipia Nderitu Mureithi walipongeza uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga, wakisema kwamba mlima umesisimuka.
Utaona kwamba hii ndiye timu ambaye itawezesha kwa uchumi huu kuleta nafasi za ajira za hawa vijana wote.
Kura ikipigwa leo, rais atatokea ikiwa Raila Amolo Odinga.
Tangu ateuliwe kama mgombea mwenza wa Raila Odinga tarehe 26 Mei, Karua amekuwa katika safari ya kampeni akilenga kura zaidi ya milioni 5 mlimani. Kwa siku ya sita hii leo, Martha Karua ameendeleza kampeni kabambe Mlimani Kenya, huku akitumai kwamba watapata uungwaji mkono. Hapo kesho Martha Karua anaelekea Garissa kwa maadhimisho ya miaka 70 ya maendeleo ya wanawake. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nyahururu, kaunti ya Laikipia.